Habari, kwa jina naitwa Saleh Manoti. Natokea kampuni ya BF Suma, ni msambazaji na pia ni mshauri wa mambo ya afya. Na washukuru kwa wale ambao walikuwa wameangalia video yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inahusu UTI na fungus na pia BV. Lakini leo niliwaahidi kwamba nitaletea video ya pili ambayo itahusu miwasho na uchafu kutoka ukeni. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanawake kwa sababu wengi wameshavunja ndoa zao, wengi wamevunja uhusiano kwa sababu ya tatizo kama hili. Lakini wengi wao huwa wanalihusisha tatizo la kutoka uchafu ukeni na fungus peke yake. Lakini leo nitakupa sababu ambazo zinaweza zikawa zinasababisha uchafu kutoka ukeni na si tu hiyo fungus ambayo wewe ulikuwa umeiweka akilini mwako. Sasa tukienda kwa haraka haraka, nataka nianze na hizo sababu ambazo zinasababisha mtu anakuwa anatoka na uchafu ukeni. Sababu ya kwanza ni fungus au maambukizi ya bakteria, yani BV. Sasa hii BV na fungus tulishaelezea katika video ya kwanza. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka na uchafu kwa sababu ya hii fungus na hii BV akawa right kwamba kweli ana fungus au akawa sio right kwa sababu labda ana BV. Kwa hiyo lolote inaweza ikawepo kwamba linamsababishia kupata kutoka na uchafu huu. Lakini pia ya pili ni magonjwa ya zinaa. Kwa mtu ambaye anakuwa na gono, kaswende, chlamydia, kisonono, pangusa, hivi ni magonjwa ambayo mtu anaweza akawa nayo na akaishi nayo bila kutoa dalili yoyote. Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi unatoka mauchafu kila mara na ukahisi ni fungus, kumbe una haya magonjwa ya zinaa ambayo wewe hujayatibu au hujui kama unayo. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kucheck kuangalia nini kinachokusumbua zaidi. Ya tatu ambayo inaweza ikakusababishia wewe kutoka na uchafu ni PID, yani maambukizi katika via vya uzazi. Mtu ambaye anakuwa na magonjwa haya ya PID anaweza pia akapata hii hali ya kutoka na uchafu ukeni. Kwa hiyo ukiwa unapotoka uchafu huu usije ukawa unadhani tu kwamba ni fungus. Ndio maana tunasema sio kila uchafu unaotoka ukeni ni fungus. Kuna vitu vingine vinaweza vikawa ndio visababishi kama hapo tulivyoona. Na ya nne inaweza ikawa ni kansa ya shingo ya uzazi au kansa ya kizazi. Pia hii inaweza ikakusababishia wewe kuanza kuwa unatokwa na uchafu ukeni. Kwa hiyo wewe kama una kila saa unawaza ni fungus, hapo utakuwa unatibu fungus huku unaiacha ile kansa inazidi kukumaliza polepole. Ya tano ni fibroids. Kwa mtu ambaye anakuwa na fibroids pia anaweza akawa anapata hali hii ya kutokwa na uchafu ukeni. Kwa hiyo ni vizuri kwa kila mtu kuwa anaangalia afya yake vizuri, na ukiona uchafu huu umetumia bidhaa yetu ya BF Suma ambayo inaitwa Femicare kwa dozi tatu, kama ulikuwa na fungus sugu au UTI sugu au uchafu sugu wa kutoka sehemu yako ya uke na bado ukawa unaendelea kutoka na uchafu huu, mimi nakuwa na kushauri wewe uende ukaonane na madaktari ambao ni maalum kwa wanawake, yani wale ma-expert kabisa, ili waweze kukusaidia, kwa sababu watachukua vipimo vyako na kupima vizuri na kwa undani zaidi. Na BF Suma tuna bidhaa nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia kwa hayo matatizo yote ambayo nimeyataja, iwe fibroids, iwe PID, sisi tuna bidhaa ambazo zitakusaidia sana. Lakini ni vizuri pia wewe ukawa umeenda hospitali na kupata vipimo vizuri ili tujue tunakutibia kitu gani. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa anatoka tu uchafu wa kawaida akiwa anatumia bidhaa hii itamsaidia sana. Lakini pia kwa mtu ambaye anataka kujikinga asije akapata madhara sehemu yake ya uke na kuanza kupata magonjwa kama hayo ya mengine ambayo yanasababishwa na bakteria, maambukizi ya bakteria kupita sehemu yako ya uke, pia tunakukaribisha utumie bidhaa hii ambayo itakuwa ni bidhaa yako ya kila mwezi. Wewe hutopata haya magonjwa mengine, utakuwa unasikia tu kwa jirani. Na pia leo ningependa watu wajue rangi za uchafu ambao unatoka ukeni, ili utakapokuwa unauona uwe unapata idea ni kitu gani ambacho wewe kinakuwa labda ni tatizo. Kwa mtu ambaye anapata uchafu au anatoka uchafu mweupe ambao hauwashi wala haunati wala hautoki harufu, basi hii tunasema ni hali ya kawaida. Lakini kama utakuwa unatoa harufu au unanata, yaani ni mzito au unawasha, basi hii ni dalili ya maambukizi ya fungus. Mtu huyu anaweza kawa ana fungus. Kwa hiyo ukiona rangi nyeupe na ina matatizo kama hayo ambayo nimeyasema, basi wewe mwenyewe utajua kwamba ni wa kawaida au ni maambukizi ya fungus. Lakini pili, kama utaona rangi ya njano au kijani, hii sio hali ya kawaida. Hii inamaanisha kwamba una maambukizi ya bakteria, ile hali ya BV ambayo nimeisema, au una magonjwa ya zinaa.
Kwa hiyo ukiona hali ya njano au ya kijani, ni vizuri pia kwenda kupima magonjwa ya zinaa au bakteria, yani maambukizi ya bakteria. Lakini tatu, kama utaona rangi ya brown, basi rangi hii inakuwaga ni ya kawaida kwa sababu inakuwa ni mzunguko wa hedhi ambao hauko vizuri. Kwa hiyo ukiona huu ujue mzunguko wako hauko vizuri. Lakini ukiona hali ya ukiona kwamba mzunguko wako ushapita, yani umeshapita hedhi lakini bado ile hali inaendelea, basi hapa inabidi uangalie vizuri kwa sababu inaweza ikawa ni dalili ya kansa ya kizazi au kansa ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo rangi ya brown sio nzuri kwako kama itakuwa inaendelea kwa muda mrefu. Lakini leo BF Suma tumekuletea bidhaa. Bidhaa hii ambayo nimeielezea sana katika video yangu ya kwanza ambayo inaitwa Femicare. Bidhaa hii ni nzuri sana. Watu wengi wanakuwa wanatoka na hayo mauchafu, lakini mwingine uchafu mwingine ni wa kawaida, lakini mwingine hapendi ile hali tu ya uchafu kutoka. Wanawake wengi wameachwa katika ndoa zao au katika mahusiano kwa sababu ya uchafu. Wanawake wengi wanaogopa kuanzisha uhusiano mpya leo hii kwa sababu anajijua anatoa harufu au ana uchafu ambao unatoka, yeye unakuwa anaona aibu. Lakini mwingine anaogopa mwanamume yule ambaye atakuwa anaanzisha nao uhusiano, akiona hali ile ataenda kumtangazia, ambayo itakuwa hali ambayo kama anamdhalilisha. Ndio maana BF Suma ikasema leo niwaleteni bidhaa hii ambayo ni nzuri kwenu, ambayo inaitwa Femicare. Hii ni bidhaa ambayo inaenda kukuzaa wewe upya sehemu yako asili. Zamani wakati kabla hujavunja ungo wewe ulikuwa huna matatizo haya ya fungus wala UTI wala magonjwa mengine, lakini leo hii wewe unayo haya matatizo. Ndio maana sisi tunasema reborn of the woman, yani mwanamke anaenda kuzaliwa upya. Unapoenda kuzaliwa, unaenda kuzaliwa sehemu yako ya siri upya. Kwa hiyo unakuwa kama zamani, wakati huo ulikuwa huna matatizo hayo ambayo yanakukabili leo hii. Na tukae tukijua kabisa kwamba sehemu ya uke ya mwanamke ndiyo sehemu ambayo inaweza kukaribisha magonjwa mengi sana. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inatakiwa uiangalie kwa uangalifu mkubwa sana. Usitumie sabuni sehemu zako za uke, tumia Femicare kwa sababu Femicare ndiyo maalum kwa ajili ya sehemu ya uke. Haina kemikali kwa sababu imetengenezwa kwa kama nilivyosema, kwa maji ambayo ni mazuri, imewekwa madini, imewekwa vitamins mule, na pia imewekwa antioxidant ambayo ni kazi yake kuondoa sumu katika sehemu zako za siri na seli zile, na inaondoa seli chakavu ambazo zimeshakufa, zinaondoa na kusaidia zile zingine ziweze kuzalishwa kwa wingi. Lakini pia imeweka amino acid ambayo kazi yake ni kuchukua vile virutubisho ambavyo viko katika ile bidhaa na kuvisambaza katika seli yako ya uke. Lakini bidhaa hii inaenda kurudisha vicheko ambavyo mlikuwa mkiwa faragha mnacheka vizuri sana, lakini leo hii mumeo hataki hata kukuangalia kwa sababu anahisi ile harufu bado anaisikia. Lakini leo bidhaa hii inaenda kuweka maajabu. Kwa hiyo mwanaume ambaye ulimwacha mke wako kwa sababu ya harufu hii, mimi nakushauri mnunulie hii bidhaa. Kama kweli unataka kurudisha mahusiano yako, mnunulie hii bidhaa na mpelekee. Hakika huto tamani tena kutoka nje ya ndoa wala kuanzisha mahusiano mengine. Hii ni bidhaa ambayo mwanamke akiwa nayo unasema kweli huyu ni mwanamke. Jamani, wanawake ambao mlikuwa mna budget zenu kama za kucha kila mwezi, sijui za wigi, za kununua cheni kila mwezi, mnanunua nguo kila mwezi, basi jiwekee pia hii bidhaa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa utumie kila mwezi, kwa sababu wewe huwezi ukazuia sehemu zile za uke kwamba useme kwamba utaweza kuzizuia, yaani bakteria wabaya wasiweze kuingia. Inawezekana wale bakteria wachache ambao ni wazuri, lakini bidhaa hii itaende kuact kama bakteria wazuri. Kwa hiyo pia itaenda kuzalisha bakteria wazuri waishi kwa wazaliane kwa wingi kwa sababu ya ile hali ambayo imo katika bidhaa hii. Mimi nakushauri hii bidhaa si ya kukosa ndani kwako. Kama kweli unajali mahusiano yako, kama kweli unajali hali yako, kama kweli unataka kuepukana na magonjwa, basi tumia bidhaa hii kwa ajili ya kujisafishia. Lakini bidhaa hii pia unaweza kujitibu na pia kujikinga. Huwezi ukaenda pharmacy leo hii ukasema naomba dawa ya malaria ya kujikinga, lakini ukija BF Suma kuna bidhaa ambazo ni za kujikinga. Kwa hiyo hii Femicare utaweza kujikinga na pia utaweza kujitibu. Bidhaa hii ni bidhaa ambayo imewekwa maalum kwa sababu ya sehemu ya uke, kwa sababu ile sehemu ni very sensitive, inahitaji vitu ambavyo ni vya kihalisia, havihitaji vitu ambavyo ni artificial. Ndio maana unaambiwa usiweke perfume sehemu yako ya uke, usiingize vidole, usifanye vitu ambavyo vitaweza kuharibu ile hali ya kule ukeni. Lakini ukitumia bidhaa hii ya BF Suma yenyewe inaenda kuzidi kuzalisha ile hali ya uke kuwa nzuri zaidi, na ile hali ya asidi ambayo iko ukeni inaenda kuwa nyingi zaidi, ili kuua bakteria wote ambao wanataka kuingia sehemu yako ya uke. Kama utahitaji bidhaa kujua faida zake, naomba usisite kuwasiliana na mimi kwa namba ambayo unaiona hapo chini. Lakini pia kwa watu ambao wangependa kujua elimu nyingi na matatizo mengi ambayo yapo na bidhaa zetu zinatibu magonjwa gani na pia zinakinga vitu gani, ni vizuri ukatembelea page yangu ambayo imeandikwa Afya na Kipato. Utaingia Facebook, angalia kwenye page yangu ambayo imeandikwa Afya na Kipato, utaweza kupata elimu kubwa sana. Lakini si hivyo, pia unaweza ukanitafuta katika namba yangu ambayo unaiona hapo, na pia kwenye WhatsApp ukaniuliza kitu chochote au ukaamua kushare na mimi kitu chochote ambacho unaona wewe kimekuwa kwako tatizo, basi mimi naweza nikakushauri au wewe ukanishauri mimi kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Lakini pia kwa watu ambao wako Dar es Salaam, mtaweza kuipata bidhaa hii dukani kwetu ambapo ni Makumbusho, lakini unaweza nikakuletea bidhaa hii popote pale ambapo upo kwa hapa Dar es Salaam. Na pia kuna namba ambayo naiona hapa ya Madam Naomi ambaye pia na yeye ni kama mimi, ni msambazaji wa hizi bidhaa. Anaweza akakuletea bidhaa hii au anaweza akakushauri. Endapo mimi hutonikuta ofisini, basi utamkuta huyu mdada na mtaweza kuongea vizuri. Kwa wale ambao watakuwa wanaona aibu kuongea na mimi kuhusu mambo kama hayo, kwa sababu mambo mengine yanakuwa ni ngumu kumuelezea mwanaume. Kwa hiyo anaweza kuongea na huyu dada na akamuelesha na akampa elimu nzuri sana. Na pia kwa watu ambao wako Tabora au wako maeneo karibu na Tabora, mnaweza mkawasiliana na huyo Madam Mili ambaye namba yake ni hapo chini ambayo unaiona, namba zake zote mbili hizo. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana naye akakuletea bidhaa zako au akakutumia kokote ambapo upo. Na sisi tunaweza kwa kukutumia bidhaa yako mkoa wote ambao upo bila tabu yoyote na kwa uaminifu mkubwa sana. Sisi BF Suma tupo kwa ajili ya kukusaidia matatizo ya watu wengi sana. Usiache kusubscribe hii video hapo chini kwa kubonyeza hiyo neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuweza kupata video nyingine ya tatu ambayo nitaelezea kuhusu fibroids ambazo zinasumbua sana wakina mama leo hii, na pia habari njema kwa watu ambao wamekuwa na magonjwa kama HIV au wenye kansa au ambao wapo katika mionzi ya kutibu magonjwa ya kansa. Sisi tunajua kabisa kuna makampuni mengi kama BF Suma ambayo yalikuja, ambayo yapo, ambayo yataendelea kuwepo, lakini BF Suma inaendelea kuwa thabiti kwa sababu ya bidhaa zake. Na mtu yoyote ambaye labda aliwahi kutumia bidhaa zingine akasema kwamba na BF Suma wako hivyo hivyo, hapana. Sisi tuko tofauti sana kwenye kila kitu, kwa sababu bidhaa zetu zinafanya kazi na ushuhuda ni mwingi sana. Lakini mimi nisingependa nikuambie ushuhuda wa watu wengine, nataka ushuhuda utoke kwako wewe kwanza. Kwa hiyo tumia bidhaa hii kwanza, alafu utaona matokeo yake.